Lakini usiseme pombe ni dhambi. Lakini usiseme pombe ni dhambi. Neno dhambi maana yake ni uasi. Na hiyo ndio ikanifundisha mimi pia, usiitishe harusi alafu ukaleta masharti kwamba mimi nataka tunywe soda tu.
Yapo hayo tunaona
Sasa usituchangishe basi. Usichangishe watu hela zao kama wewe una masharti. Kasumba tulionayo Afrika, watu wanataka mfumo ambao umekutwa kila mmoja atembee kwenye huo mfumo. Sio kweli
kwamba pombe ni dhambi,
kwamba pombe ni dhambi. Wewe unajua kitu dhambi. Kitu dhambi hakitaki hata kuguswa.
kitu dhambi.
Kitu dhambi hutaki hata kukigusa.
Kwa mfano
Kwa mfano zinaa. Mwenyezi Mungu anasema wala takurabu zina,
usisogelee zinaa.
usiisogelee zinaa. So uishike, so ufanye, wala takurabu zina. Sasa kama pombe haitakiwi moja kwa moja, unajua pombe ni matumizi pia ya afya ya mwanadamu.
Ina maana kwamba mchungaji kumtenga mtu mlevi ni kosa.
Kosa. Yesu alikaa na waongo, Yesu alikaa na wazinzi. Maandiko anasema wakamkuta anakula na kunywa. Wewe unajua hiyo kunywa ni nini? Yesu alikaa baa, anakunywa na kula. Ndio maandiko anasema wakamkuta, Mafarisayo ni viongozi wa dini, wakamkuta anakula na kunywa na wenye dhambi. Sisi tunawadefine wenye dhambi ni watu gani? Sio watu wanaokaa baa, kitu ambacho kumbe ni wrong. Wale sio wenye dhambi, wale ni watu Mungu anawahesabu. Unaelewa vizuri? Wewe kama ni mwenye haki lazima uende ukaongee nao kwa upendo, kwa upendo wa lugha nzuri, kwamba jamani, punguzeni bwana, au sio bwana? Jamani, Mungu anawahitaji, fanyeni mambo yenu ujana na Mungu. Unaelewa vizuri? Kazi na sala, mnawakumbusha hivyo kwa lugha nzuri. Wako watu wanajiona wao ni wasaidizi wa Mungu, yani ni masekretari wa Mungu. Hajawahi kufika huko mbinguni, lakini namna alivyojihesabia haki anajiona kama sekretari wa Mungu. Kuna wengine wanajiona kama shangazi yake Mungu, yani. Huyu anaenda motoni huyu. Wewe umefika huko mbinguni, unajua hata huo moto ulivyo? Huyu IPM huyu, pepo huyu. Upepo wangu mimi ni nini? Mbona mimi nimezaliwa na mwanamke kama wewe? Kama unaniona mimi sifai, utumishi wangu haufai, ni lini umekuja hata kuniambia basi ndugu yangu hiki na hiki na hiki hakifai?
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, mbele yako ni mtumishi wa Mungu Prophet IPM kama mnavyomuona mbele yako akiwa amepiga ama amevaa kanzu nyeusi, au sio? Na hapa ndipo kanisani kwake, yani sehemu ambayo huwa anafanya huduma yake ni Salasala Mbuyuni, au sio? Kama mnavyoona mazingira kanisani, na nimefika hapa nifanya naye mahojiano. Hii ni baada ya siku ya jana alipozungumza kwamba pombe ni afya. Sasa wengi walijiuliza maswali mengi kwelikweli kwamba Prophet IPM anazungumzia pombe aina gani? Je, ni ule ugimbi wa kule Iringa ama ni aina gani ya pombe ambayo ni afya? Alizungumza Prophet IPM siku ya jana akiwa na Oscar Oscar. Sasa nimefika hapa nipige naye story aniambie kwa nini alizungumza kwamba pombe ni afya. Kwa hiyo mtazamaji, ningetamani twende moja kwa moja ili upate kumsikia akifafanua kuhusu hilo, kwa sababu comment zilikuwa ni nyingi kweli kweli kwamba mtumishi wa Mungu Prophet IPM sijui na nini anapotosha watu sijui na nini, mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Prophet IPM mtumishi wa Mungu, shalom.
Shalom peace, habari yako PTV?
Salama kabisa. Hongera sana kwa kuendelea na huduma.
Nashukuru niko salama, nchi iko salama, wananchi wako salama, majeshi yako salama, raia wako salama, madaktari wako salama, walimu wako salama, kila mtu yuko salama, tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa. Okay. Ni kweli kabisa. Ndio. Sawa sawa. Bwana, mambo ni mazito sana mtandaoni. Jana nilifuatilia mahojiano yako ukiwa na Oscar Oscar. Ulizungumza kwamba pombe ni afya ila tu dini zimeleta ugumu. Sasa zile comment nilisoma, wengine wanasema kwamba Prophet IPM unapotosha watu, Yani unataka kuwapeleka watu waendelee kupiga pombe, waondoe ile dhana ya kwamba pombe ni dhambi. Sasa natamani na mimi pia nipate ufafanuzi kutoka kwako ama uwajibu watu ambao walizungumza ama walicomment jana kwamba IPM wewe ni mpotoshaji. Karibu.
Nashukuru ndugu mwandishi wa habari, ukieleweka bado hujaishi maisha. Ili uyaishi maisha lazima usieleweke.
Lazima usieleweke.
Watu wanaotimiza ndoto duniani huwa hawaeleweki, na ukijiona katika maisha yako kwa asilimia zaidi ya 90 unaeleweka, inabidi ujitafakari, ukae chini ujitafakari, nakosea wapi?
Ujitafakari vipi wakati unaeleweka?
Ujitafakari kwa nini unaeleweka. Dunia hii inaongozwa kwa sheria na kanuni, lakini wako watu ambao wanataka mifumo tulioikuta ndani ya dunia tutembee nayo.
Okay.
Sisi wengine tunaishi, hatuishi kwa sababu ya kuwafurahisha watu, na ndio maana tunawakera watu kwa sababu hatutembei katika kodi zao. Watu wengi duniani wana jealous, hasa wakiona mtu kapiga hatua. La pili, wakiona mtu kaja na kitu kipya. Kuna yani, nikishajua tu huyu jamaa huwa ananiataki, basi mimi namwacha. Yani natengeneza ukuta wangu basi, kwa sababu natafuta amani. Amani haiombwi, amani inatafutwa. Unaelewa vizuri? Kwa kama mimi IPM nataka kuishi kwa amani katika maisha yangu binafsi, na najua kabisa wewe ukija nyumbani kwangu utavuruga nyumba yangu, mimi siwezi kukuruhusu. Unaingia kufanya nini? Kwa sababu wewe unachafua amani ya mji wangu. Kwa lazima nijitengenezee wigo wa kulinda amani yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda kwenye kila section ya comment kwa posti iliyoniposti kuangalia wanasemaje. Mimi ninachojua nina watu wangu wananielewa sana, wananikubali sana, na ninajua pia nina watu wangu wanaonikera nao wakera sana na wananichukia sana. Hivyo vitu vili mimi navifahamu. Kama kiongozi lazima ni accept, lakini kwenye amani ni pazuri zaidi. Mtu kama hakupendi unamng'ang'ania wa nini?
Kama hakupendi.
Kama hakupendi unamng'ang'ania wa nini? Lakini kama mtu anakupenda unamkataa wa nini? Kwa tunaishi humo, mwisho wa siku lile tunalolifikisha linawafikia watu, maisha yanakwenda. Lakini kasumba tulionayo Afrika, watu wanataka mfumo ambao umekutwa kila mmoja atembee kwenye huo mfumo. Sio kweli
Kwamba pombe ni dhambi.
kwamba pombe ni dhambi. Wewe unajua kitu dhambi, kitu dhambi hakitakiwi hata kuguswa.
Kitu dhambi.
Kitu dhambi hutakiwi hata kukigusa.
Kwa mfano,
Kwa mfano zinaa. Mwenyezi Mungu anasema wala takurabu zina,
usisogelee zinaa.
usiisogelee zinaa. So uishike, so ufanye, wala takurabu zina. Sasa kama pombe haitakiwi moja kwa moja, unajua pombe ni matumizi pia ya afya ya mwanadamu, ila kuna utofauti wa kunywa na ulevi.
Okay, ulevi na kunywa.
Ulevi na kunywa, lakini pombe inaweza ikatumika kama dawa kumtibu mwanadamu. Haya mambo mengine kaka, inahitaji uelewa wa hali ya juu. Wakati mwingine sisi tunaongea vitu vigumu katika jamii.
Pombe hiyo hiyo inatibu.
Inatibu. Wasomi wananielewa, ambao ni wazee wa kukurupuka watanipinga. Kwa hiyo matumizi ya pombe tunayatumia dunia nzima. Hakuna sekta duniani au kipengele mwanadamu hato, yani hakuna namna yoyote utaishi hapa duniani pombe usiitumie katika aidha kwenye chakula, aidha kwenye kinywaji, aidha kwenye keki. Yani katika namna yoyote lazima pombe itahusika katika mwili wa mwanadamu, aidha kwa kujua au kuto kujua.
Labda jana ulikuwa unazungumzia pombe ya aina gani? Maana kuna Okay.
Tiba. Mimi nilikuwa nazungumzia tiba.
Kwa hiyo hukulenga moja kwa moja pombe.
Mimi nilikuwa nazungumzia tiba akodi na Timotheo inavyosema kwamba mtu akiwa anaumwa tumbo basi anywe nini?
Mvinyo.
Mvinyo kwa lengo la kupona. So awe chakari anatembea barabarani anajiachia anaangusha mimi siendi huko. Lakini usiseme pombe ni dhambi. Neno dhambi maana yake ni uasi wa mwanadamu kwa Mungu. Sasa wakati mwingine ili mtu apone Inabidi atumie pombe kwa ajili ya kuendelea kusurvive duniani. Mi haya ninayoongea kaka, inabidi watu wawe na okay, sitaki kudharau mtu, kila mtu anauelewa.
Maana
Lakini ukiwa mwalimu lazima ukubali yuko atakayewahi kuelewa na yuko atakayechelewa kuelewa.
Maana
Kwa hiyo wako ambao unavyoongea hapa moja kwa moja hawana maswali, na wako ambao watapinga pia, kwa sababu uelewa wao sio wa leo, ni baada ya miaka miwili, mwingine mitatu, mwingine mitano.
Ndio ataelewa.
Anafika hospitali anaambia bwana, ni kweli IPM alichokuwa anaongea.
Pombe,
Yesu mwenyewe alikwenda kwenye sherehe akakuta sherehe haieleweki, pombe imeisha, akatengeneza divai.
divai.
Tena ikawa nzuri kuliko ile ambayo ilikuwepo kwenye sherehe. Watu wakanywa wakafurahi. Na hiyo ndio ikanifundisha mimi pia, usiitishe harusi alafu ukaleta masharti kwamba mimi nataka tunywe soda tu.
Yapo hayo tunaona
Sasa usituchangishe basi. Usichangishe watu hela zao kama wewe una masharti.
kwamba hapa soda, juice,
Au waambie mapema. So watu wanakuja na suspect wanakuja na matarajio yao, ni sherehe. Mimi nakwambia ukweli kaka, mimi naongeaga vitu vigumu sana. Yaani mimi mwenyewe najuaga hiki ninachokiongea ni utata kwa jamii kwa sababu ya unafiki. Wanaotuchangia wanakunywa, ndo pointi yangu hapa. Kama una uwezo tupe masharti, tuje kwenye harusi yako, pombe hamna, jichangie mwenyewe, si tupe kadi tu ya kuingilia pale mlangoni. Lakini kama si ndo tunachanga, usituwekee masharti hayo magumu. Mimi mwenyewe harusi yangu, harusi yangu mwenyewe mi watu walikunywa, alafu ndo wakwe utawazuia.
harusi yako mwenyewe, wakwe
Sio kwamba ni yani kwenye budget kulikuwa na pombe, nilishtukia tu watu wamelewa, sielewi walikuwa wanapita pita wapi ukumbini pale, vitu vyeupe nini.
ukumbini pale,
Mbona mkwe mbona Auntie Elesi anachangamka? Nampenda sana huyu shangazi yangu sana, yani Mungu ampe maisha marefu.
piga vitu pale.
Na anti yangu mmoja anaitwa Hailes, mwingine anaitwa Auntie Julie, mwingine ameshafariki, Mungu amlaze mahali pema, anaitwa Auntie Happy. Na anti yangu mwingine anaitwa Auntie Jackie, na shemeji yangu mwingine anaitwa Mariam. Shemeji yangu mwingine anaitwa Jabiri. Na Nike. Na shemeji yangu anaitwa Nice, na shemeji yangu anaitwa Eva. Huyo ndo mnyime pombe yake ya Mungu mdauana. Mariot. Na rafiki yangu anaitwa Mariot, na kaka yangu anaitwa Ode, ndugu yangu kabisa wa damu. Sasa ukweni wanakunywa. Yaani mimi ni mchungaji, nimekwenda kuoa ukweni, najua ukweni wanakunywa. Yaani sio swala la kubembeleza, yani najua hivyo ukweni wanakunywa. Leo hii anajua huyu ni mchungaji, sawa, okay. Kwenye bajeti namna gani? Kumbe kuna bajeti za siri zilipigwa. Sasa nashangaa mbona kwenye harusi watu wanachangamka. Wakitoka nje wakirudi, watu wamechangamka hivi. Lakini mimi nikaelewa, lakini nikajua hii ni sherehe.
Lazima watu wa enjoy.
Lazima watu wa enjoy. Na wao ndo wamechanga. Kipindi hicho mimi IPM nilikuwa sina hela, sikuwa na maisha.
Okay.
Kwa hiyo kama wao ndo wamechanga, wao ndo wamenani, waache watu wa enjoy. Siku yao ipite. Sasa kuna ulokole uliopitiliza eti hadi ukumbi, eti watu wasifanye vikao vya harusi kwenye baa. Mnaambiwa tukutane pale uwanja wa jeshi Mwenge pale karibu pale, watu wa Posta watakuja, watu wa Coca-Cola watakuja, watu wa Buguruni Ilala wanakuja pale, watu wa Bunju tunakutana pale. Huo ukumbi ni ukumbi wa mtumishi wa Mungu? Ambia hapana, ni ukumbi, ni baa. Ila si tunakaa kufanya tu kikao chetu cha nini? Cha harusi, kupanga mambo, tusicomplicate mambo.
Cha harusi ndio.
Anainuka shangazi mmoja, nataka vikao vyote vifanyike kwa bamkubwa kwa sababu yeye ni mzee wa kanisa. Aya, bamkubwa yuko wapi? Yuko Chanika mwisho. Yaani tutoke hapa, tutoke Mwenge mpaka Chanika kwenye kikao cha harusi Mwenge nani Chanika, kisa bamkubwa ni mzee wa kanisa. Sasa ndugu mwandishi wa habari, Inabidi watu waishi nje ya wakati, yani wawe mbele, yani wasiwe nyuma, kwa sababu haya mambo yanasababisha watu waone hata wokovu wenyewe umekuwa ni mgumu sana.
Sawa.
Oh, ukiwa na rafiki yako anakunywa pombe huwezi kuongea naye, analewa huyo, unamtenga.
Analewa huyo.
Ukiwa na rafiki yako anavuta sigara hawezi kuwa rafiki yako tena. Ndo tumefundishwa hivyo. Wewe kama ni mtu wa haki, ni mtu unayemheshimu Mwenyezi Mungu, basi ukikaa naye yule mtu inakuwa ni rahisi sana yule mtu kukuiga wewe, kwa sababu nguvu ya Mungu ina uwezo.
Oh.
Sigara haiwezi kunizidi mimi, au rafiki yangu anayekunywa hawezi mimi kunizidi, kwa sababu mimi na Mungu ndani. Mimi ndo upendo wangu mimi kwake ndo utamconvince bwana, hebu ndugu yangu wewe unaniheshimu kama rafiki yako, hebu leo tuende kanisani au leo tuende msikitini. Anaingia tu kwenye nyumba ya ibada, anasikiliza mawaidha, neno la Mungu linabadilisha. Atajikuta kwamba bwana, hebu ngoja wiki hii kidogo ni focus na Mungu. Unashangaa bwana, naomba twende tena, twende tena, twende tena, mwisho unamvuna. Lakini sasa sisi hatutaki haya mambo.
Oh, ina maana kwamba mchungaji kumtenga mtu mlevi ni kosa.
Kosa. Yesu alikaa na waongo, Yesu alikaa na wazinzi. Maandiko anasema wakamkuta anakula na kunywa. Wewe unajua hiyo kunywa ni nini? Kwa watu wenye dhambi, kwa watu wanaokaa baa, wanakunywaga nini? Wanakunywaga maji ya kunywa au juisi. Yesu alikaa baa, anakunywa na kula. Ndiyo maandiko anasema wakamkuta, Mafarisayo ni viongozi wa dini, wakamkuta anakula na kunywa na wenye dhambi. Sisi tunawadefine wenye dhambi ni watu gani? Sio watu wanaokaa baa, kitu ambacho kumbe ni wrong. Wale sio wenye dhambi, wale ni watu Mungu anawahesabu. Unaelewa vizuri? Wewe kama ni mwenye haki lazima uende ukaongee nao kwa upendo, kwa upendo wa lugha nzuri, kwamba jamani, punguzeni bwana, au sio bwana? Jamani, Mungu anawahitaji, fanyeni mambo yenu ujana na Mungu. Unaelewa vizuri? Kazi na sala, mnawakumbusha hivyo kwa lugha nzuri. Hawa watu lazima wanyooke kesho kutwa.
Nakumbuka. Sawa sawa. Nakumbuka kuna jamaa moja alitoa comment moja akasema kwamba kwa nini wachungaji wakiwa kanisani wanawasema watu ambao wanakaa kwenye baa kwamba ni walevi, lakini wale wale wanaokaa kwenye baa hawawasemi wachungaji wakiwa kanisani. Kwa nini wachungaji wanawasema watu walioko baa?
Wanawasema kwa sababu si wameihesabia haki. Na hakuna jambo baya, ndugu mwandishi wa habari, kama kujihesabia haki.
Kujihesabia haki kwamba
Yani mimi si unaniona mimi ni mtumishi wa Mungu hapo. Basi mimi najiona kama Mungu mjomba wangu hivi. Naweza nikafika, kumbe mahesabu ya kufika kwa Mungu anayo Mungu. Mahesabu ya kufika kwa Mungu hakuna mwanadamu aliyenayo. Ndio maana wewe unaweza ukanihukumu mimi kafiri, alafu ukanikuta mbele ya pepo ya Mwenyezi Mungu.
Kwamba yule muongo yule.
Yule muongo tu, tapeli tu, yule hivi na hivi. Kuna kisa kimoja ndani ya Biblia. Mtu mmoja alikuwa anasali. Yaani walienda mbele za Mungu kusali. Mmoja akasema, Mwenyezi Mungu, mimi si kama huyu. Walikuwa wawili. Mimi natoa zaka kila juma, nafunga mara tatu, nasaidia yatima, nasaidia masikini. Akajiproudi vya kutosha mambo anayoyafanya duniani. Akajipiga, mimi hapa, mimi hapa, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Na mwingine pia akawa anasali pembeni, akasema, Mwenyezi Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi.
Yule kataja dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamee. Sistahili kusimama mbele yako, naomba toba. Maandiko yanasema yule aliyejinyenyekeza ndo aliyesamewa, na huyu aliyejikweza hakusamewa. Kwa maana kila atakayejishusha Mungu atamkweza, na kila anayejikweza Mungu atamshusha. Kwa Mungu ana tabia ya kuwasamehe watu wanyenyekevu. Mungu ana tabia ya kuwasikiliza watu ambao mioyo yao imepondeka. Mwenyezi Mungu ana tabia ya kuwaelewa watu zaidi ambao wako low key. Sasa sisi viongozi wa dini tukishavaa majoho haya tukasimama mbele ya membari hapo, tunajiona tumemaliza. Kiongozi wa dini ni nafasi yake kushow love, kukusanya watu pamoja, kuwaeleza namna ya Mungu alivyo mzuri, kuwaeleza watu kuwa na upendo baina ya mtu na mtu, kuwaeleza watu namna ya kuwa na mshikamano, kuwaeleza jamii namna ya kutoa misaada kwa watu wasiokuwa nacho, kuieleza jamii waache viburi, wapendane, wasaidiane. Ukisafiri ukimwona mtu ana shida msaidie. Ukiwa nacho kingi mpunguzie asiye nacho. Ukiwa na nguo nyingi punguza kwa wasio na nguo.
Ukiwa na chakula kingi, punguza kwa wasiokuwa na chakula. Ukiwa na cheo, saidia kwa wasiokuwa na cheo. Ukiwa na nafasi ya kuunganisha watu kazini, waunganishe. Unazungumzia upendo,
Sio kujihesabia haki.
sio kujihesabia haki. Lakini leo wako watu wanajiona wao ni wasaidizi wa Mungu, yani ni masekretari wa Mungu. Hajawahi kufika huko mbinguni, lakini namna alivyojihesabia haki anajiona kama sekretari wa Mungu. Kuna wengine wanajiona kama shangazi yake Mungu, yani huyu anaenda motoni huyu. Wewe umefika huko mbinguni, unajua hata huo moto ulivyo? Huyu IPM huyu, pepo huyu. Upepo wangu mimi ni nini? Mbona mimi nimezaliwa na mwanamke kama wewe? Kama unaniona mimi sifai, utumishi wangu haufai, ni lini umekuja hata kuniambia basi ndugu yangu hiki na hiki na hiki hakifai, au fundisho hili na fundisho hili liko hivi na hivi, kwa lugha ya upendo. Wewe kazi yako ni kusogeza kamera na kunilipua tu, kuniongelea mabaya kila siku kila siku. Mtu mzima mwanaume unakaa kwenye kamera unamuongelea mwanaume mwenzio. Kama mtu unamwona mapungufu, ukimwona mtu na mapungufu, mshauri kwa upendo, mfate. Akatae ndio useme nilimfataga akakataa.
Sawa, kuna
nilimpigia simu akakataa kupokea simu yangu.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.